Uende tafadhali.
Niachilie wewe.
Mutua tafadhali.
Niachilie wewe.
Mutua tafadhali. Hebu rudi ndani bana.
Nilirudi ndani mimi ni bibi yako.
Rudi ndani Mutua, rudi ndani Mutua.
Nilirudi ndani ni bibi yako. Wewe usinisumbue ndugu yangu wewe.
Sasa uenda wapi sasa lakini Mutua akili naye mvua hii naye Mutua enda wapi?
Mvua hii. Wewe ni nini wewe? Wewe unanifanyia mimi maendeleo mimi. Unanionyesha mimi kiburi mimi. Unafikiri mimi binadamu? Mimi ni binadamu bwana. Kwani nini wewe?
Sasa wewe yaani mimi kuoa ndio nakufanyia kiburi wewe. Kivipi sasa mbona sikuelewi?
Mbona hukunishauri? Mimi hapa nimekaa hapo kama mtoto wako mimi. Hujanishauri, ulimenifanyia nimeenda kwetu Kanongoni. Na unaleta kambimbi hapa. Kambimbi ambako na kiburi, kako na maendeleo, kako na ujinga nyingi kwa akili, kambimbi kama leo.
Sasa wewe nikushauri kama nani wewe?
Mimi si mtoto.
Nikushauri wewe kama nani? Wewe ni wali wangu, wewe ni wali wangu.
Mimi si mtoto wako. Mimi unaniita mimi wapi? Unaona madhara yako pale imefika. Unaniita mimi kwa wali mimi. Kama ujali.
Sijasema wali mchele, nasema wali.
Mimi naenda zangu mimi.
Uenda zako wapi Mutua?
Mimi naenda zangu kama unataka nikae hapo, kama unataka nikae hapo, nukabakie katalaka au kandamu kaiche zote, kata zote.
Sikiza Mutua. Sikiza.
Yes.
Oh.
Yes, kama unataka mimi nikae hapo.
Sasa kwa taarifa yako, mimi nishaoa, simuachi na atabaki kuwa hapa hapa. Wewe kama unataka kutoka, sikuzuii, wewe nenda zako.
Kwa hivyo umeamua hata uweze kunizuia kambani.
Mwanzo alikuwa tunakufanyia tu hisani. Nimekuzuia hapo ukae utulie.
Sasa mimi uko landi mimi niende zangu mimi.
Nenda zako, sema maamuzi ni yako.
Uko landi mimi niende zangu mimi.
Sinakwambia tangu hapo ubaki hapo hutaki kusikia.
Ni sawa. Na kweli.
Kwa kama maamuzi ni yako, wewe nenda zako.
Hakuna katinda ndugu yangu, wewe nikwambie ukweli. Hata hapo kwa unakuzitili tu mimi wewe. Nilikuwa nakuzitili na kusaidia maisha. Hata nikwambie.
Sasa wewe na mimi nani namstiri mwenzake?
Mimi nakusaidia maisha kwa taarifa yako.
Nakwambia mimi katika mimi nani ambaye namstiri mwenzake?
Nani? Angalia nani nani kinyapa nani njinga nani boss? Nani boss nani mfanyikazi? Wewe unajulikana nani kama mfanyikazi kwa kawaida kanyinga kwenda huko. Aka nyumba ndo unaanza kunisumbua nao kwa akili. Aka si nyumba aka. Mimi niko na mangorofa, niko na mangazi, niko na kashamba kubwa sana.
Sikiza, ongea nyingi, si uende, si uende.
Nini wewe? Kwenda nini? Naingia sasa naenda zangu.
Si uende.
Ninaenda.
Ongea nyingi na huo hautoki, uko hapo hapo bado.
Ninaenda zangu bwana, usinisumbue akili yangu.
Si uende zako bana.
Kwenda huko.
Mwanzo sasa hivi tutakuwa maisha raha kabisa hapo nyumbani sasa.
Ah.
Nenda zako bana.
Salamu alaikum ustad. Salamu alaikum ustad wangu. Salamu alaikum ustad. Ah.
Yaani wewe bado hujaacha hivi vituko vyako. Nilikwambia kama wataka kunisalimia, nisalimie kwa ustaarabu, sio kuniimbia salamu.
Ah, hiyo inajenga morali hiyo na kujenga na kuwa na morali motisha.
Sitakuitika. Hebu punguza hivi vituko vyako. Yule mwenzako sasa hayupo. Kwa hivyo wewe hivi vituko vyako pia naye punguza.
Sawa, mimi nitapunguza. Ustad.
Lakini mimi nimekuona yani, unajua kwa nini nimecheka? Nimekumbuka juzi harusini. Yaani wewe ulikuwa na vituko.
Ah! Haki ya Mungu sijaona harusi kubwa kama ile hapa maishani mwangu mote, hata mimi mwenyewe wakati naoa, mimi naoa, hatukufanya harusi, tulipiga kazora na nini na ugali tu mmoja tukabustari.
Sasa wewe harusi yako waweza kufanisha na Boss Haji kweli?
Ah, ule
Yule ni Boss Haji.
haki ya Mungu. Haki ya Mungu.
Ni mtu na pesa zake.
Haki ya Mungu. Sasa sikiza nani ustadi. Mimi kitu uliponifurahisha mimi na roho yangu pamoja na nafsi yangu. Pale ulipolipa ile makosi yale ya Waarabu yale. Nikasema huyu ustadi anipa makosi ya Waarabu niyapeleke wapi mimi? Kumbe yale kila mtakao yokula kula pale jamani.
Mimi nilikupa makozi.
Nikasema acha niyaonje, haki ya Mungu. Waweza kuwa ni Kenya nakutana na nani na Muhammad.
Kumbe wewe Karisa, yani wewe bado ungali mshamba na umekaa Magongo City miaka yote hiyo.
Ah, kuna vitu vingine sijui.
Wewe hujui vipi? Hujui halua?
Ah?
Hujui sikia halwa?
Ile ndio jalua ile.
Ile ndo halua sasa.
Halina makombo.
Kumbe waijua lakini hujawahi kuiona.
Sijawahi kuiona.
Ah, wewe ni mshamba. Sasa ile ndo halua, ndo mambo yetu yale bwana.
Alafu nyingine uliponifurahisha zaidi ni pale watu walipoambiwa haya bwana harusi mnakula jikombe, nikajua okay, nikafikiri ni jiuji, jikombe la uji. Kumbe si jikombe la uji bwana. Ah, kumbe kikombe ni cha chai, lakini jikombe kombe lenyewe la wali mweupe na kuku kidogo hapo ndani, alafu
Kidogo kiota ni kwa ile ya nini fan
Kwani ngoja, kwani wewe uliingia ndani ukala kombe?
niliingia na Bosshadj mimi nikala kombe kabisa pale.
Sasa wewe walaje kombe umeoa?
Si nimeoa wakazo.
Ndoa ya kueleweka swa ya
Ni tulifanya traditional wedding.
Oh, haidhuru. Lakini ulinikera sana ndugu yangu.
Wapi jamani, mimi pale.
Chakula kilikuwa kingi kweli. Ungemfuata hata kama ni mtu yoyote ambaye anasimamia pale, mkamwambia nitilie hichi chakula nile nacho kale nyumbani, lakini waweka wali kwenye shati.
Ah, nani ule ustadi ndio kuja naye ule mtu wa chuda ule akaja kaozesha ule.
Yule ustadi alisema mtu atakayebakisha chakula ni istizama, ni stakafurulai.
Mbona iko hivi lakini
Israfu.
Alisema hivyo israfu.
umeweka vipi kwani?
Ni tabia mbaya, si vizuri. Unaelewa?
Mbona nikishika tu ya JFM?
Mimi nikasema why and what is the purpose of food? Nikabeba chakula mimi nikakula, nikaona nimeshiba, nikabeba na kwenye shati niende nyumbani, nikakula nyumbani na mimi na panya wangu.
Haya, haidhuru.
Sawa.
Lakini alhamdulillah sherehe ilienda vizuri na
Kwani?
Astaghfirullah. Kila kitu kilikwenda sawa.
sherehe ilienda vizuri. Haya.
Lakini sasa ustadi, wewe una tabia mbaya wewe. Kwa nini ukufundisha bibi harusi ukafundisha bibi harusi mwenyewe? Ukaweka mtu ambaye pale.
Sasa wewe, mimi nishazoeleka, hata ungeniona ungesema afadhali angeitwa mtu mwingine. Wewe angalia yale mawaidha yaliyotolewa baada ya kufungishwa ndoa.
Ai.
Wewe mwenyewe ulikuwa unakuona umetulia, wasikiza yani.
Haki ya Mungu mimi nitakuwa Mswahili. Kwanza leo mimi ni Mswahili.
Basi oa kweli sasa, maanake sasa haeleweki yuko wapi.
Sasa kwa nimemwachia sister.
Mimi simuelewi, sikuelewi. Hauko naye huko, ni mkeo vipi?
Ngoja nimalize basi.
Anaenda Dubai. Sasa ustadi, mimi naenda hivi chini, sawa?
Awe nenda.
Tutaonana baadaye.
Haya.
Harusi nyingine ikitokea niite.
Inshallah.
Mutua! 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 Oh, Mutua sasa ameenda wapi sasa hii?
Mke wangu. Unajua kama Mutua tumekorofishana hapa kaacha kazi.
Mutua ameacha kazi?
Yaani Mutua leo ameniamulia na amejiona yeye mwanamume, akaacha kazi hapo akaenda zake.
Hey, yaani Mutua yuacha kazi kivipi vipi vile kwa mfano?
Sasa unajua mke wangu maamuzi ni yake.
Hey, maamuzi ni yake. Yuanzaje kufanya maamuzi wakati mimi ndo nimemwajiri?
Ah, usiseme tu umemwajiri mimi, lakini ni mfanyikazi wetu sote.
Ni mfanyekazi wangu. Na mimi nilikwambia masuala yote ya wafanyekazi niachie mimi. Wewe umemruhusu vipi Mutua akaenda zake bila kunihusisha?
Maamuzi yalikuwa kwake na mtu sasa kwa mtu mzima, siwezi mfanyia maamuzi. Ameamua mwenyewe kutoka hapa nyumbani, nitafanya nini?
Mutua hana cha kuamua wala cha kufanya nini. Hapa Mutua lazima aregeshe kila kitu ambacho tulichomfadhili. Yule Mutua kuanzia ule mwili wake mpaka kila kitu chake tumemfadhili sisi hapa, na lazima ataregesha.
Sasa utamfuata huko wapi sasa? Angalia mke wangu, sikiza, angalia. Wewe nimekuwa juzi juzi uenda wapi?
Kwa hivyo wamaanisha kwamba Boss Haji pale kwake amekufukuza ama wamaanisha vipi?
Hai, mimi sijafukuzwa na mtu mimi. Unasikia? Mimi nimeondoka mimi pale. Nimeamua kuondoka mimi mwenyewe tu.
Sasa
Yes. Yes.
utaondokaje mahali ambapo wafadhiliwa? Wewe wasaidika pale, Boss Haji anakulisha, anakuvisha, anakuprovidea kila kitu. Shughuli yako ni ndogo tu, kufanya kazi tu pale basi.
Unajua shinda yenu nyi watu wa Magongo City. Mkiniangalia nyi muona kama mimi ni kama masikini mimi. Kama yeye mimi. Si ndio? Mimi ni mtu mwenye mangolofa yangu kwa taarifa yako. Niko na mangolofa, niko na mangali, niko na kiwanja mimi. Kashamba kakubwa kikapo hata huwezi ona.
Sawa, basi nisamehe kwa kudharau.
Yes. Yes, unanidalau kwa nini mimi wewe?
Nisamehe kama waona nimekudharau. Sawa. Kwa hivyo kumaanisha umetoka kwa Boss Haji, unapitia watu wa Magongo City, sasa umepitia kwangu kuja kuniaga kwenda katika magorofa yako.
Asinja kunja kuanga. Unaona? Sinja kunja kuanga. Ile kitu ambayo nimekunja hapa hivi. Anjua nimekaa nikafikiria. Nikakaa nikawaza, ndo nikawaziwa sasa.
Kwamba
Nikienda kwa Kalisa, anjua Kalisa ni mtu mwingine ni chizi. Unaona? Kasiri flex. Muda mwingine kaakili kako kaakili hakuna. Lakini nikasema acha niingie kwa usitani. Anjua usitani. Mimi na wewe ni kama tuko na nini? Kala kamoja.
sisi hatuna characteristic yoyote. Yaani leo mdharau rafiki yako leo Karisa kwamba
Simundalau. Anja wewe ni kambachela. Alafu mimi ni kasini ya kamosi kambachela. Tunaona kana katika kala ziliki kamoja. Tunaweza kaa pamoja tukajenga maisha.
ngoja, umesema mimi ni bachelor.
Si ndio?
Mimi
Watu wote wanajua mambo hapa Magongo City. Watu wote.
Mutua, wewe huwa wajizima network yapotea.
Kakalisa kana kazima kadeto akapo kakalisa.
Wewe pia network yako yapotea.
Nini?
Kama huwa yaje alafu yapotea, yani kama ujielewelewi vile.
Kwa nini ndugu yangu? Kwa nini mahali?
Wewe katika akili yako umesahau kwamba mimi nimeoa, nina mke.
Ai, nakumbuka kila kitu ndugu yangu ulimali. Lakini tukaandika kale kakitu.
Cheki.
Huwezi kuandika cheki wewe. Uliandika katalaka. Ya Mungu tena. Ukamwacha kama Ijumaa.
Na pia sasa kanateseka huko Kongowea huko. Kana mama wenda ya Mungu leo.
Yaani Mutua, ngoja ngoja, ngoja wewe.
Nikita wewe mimi acha
Mimi mke wangu hauzi maembe sokoni. Unanisikia?
akana
Wala hutawahi kumuona akiuza maembe.
basi anauza kanasi hapo.
Wewe nisikize.
Nini bana?
Umesema kwamba umekosana na Bosshadj.
Hatujakosana, mimi nimeondoka.
Sawa, umeondoka kwa sababu gani?
Si nimekuelezea kwa watu ndio kujifanya kambosi hapo. Watu wanataka kunileta nini hapo?
Sasa sikiza. Sikiza. Tutaenda huko huko kwa Bosshadj. Unanisikia? Kama kuna mtafaruku baina yenu tujaribu kutatua hiyo mizozo.
Mimi sijachukua mtalapa lugha yake mimi hata.
Kama mna shida nyinyi wawili tutatatua hiyo mizozo. Sawa? Yule ni mtu umeishi naye muda wote huo.
Hapo ni kweli, na hiyo ndio hiyo naongea hapo uingie nao. Nimekaa naye siku nyingi.
Unajua sasa tatizo wewe una mdomo mwingi. Ndio maana huwezi kukaa kule na hapa kwangu pia siwezi kukuweka. Sasa kwanza humble yourself. Sawa? Umeelewa? Twende huko.
Ndio hapo nime lakini ukifika hapo tusikae kama tunambembeleza.
Twende huko.
Hatumbembelezi, sisi ni maskini njeuli. Yes. Watu wanjua hiyo kitu. Sisi ni maskini njeuli.
Tuje mwisho.
Hata wewe maskini njeuli wewe usijifanye hata wewe umekuwa na katanja ile. Wewe ni maskini njeuli. Nini bana?
Ni jeuri wewe.
Watu kama ni maskini njeuli. Watu niko chini nikwambie. Acha nikwambie kitu ambayo itakufaa leo wewe ukiifuata. Ukiacha ni hasara ni kwako.
Magongo City! Magongo City, nataka mtoke nje munisikize leo. Mulisema sitaolewa, nimeolewa. Kazi yenu kukaa mkikaa vibarazani mwasema, oh, Anita afanye kuko na Bosshadj pale kama afanye kazi. Basi nimeolewa kwa taarifa yenu. Wanasema sitaolewa. Nini? Nini?
Yaani kwenye harusi huku kisha na morali huku
Wanasema sitaolewa. Leo nimeolewa.
nakwambiaje, harusi lako hilo.
Nini?
Bahati nzuri tu ile jikamba likuwa, lakini lingekuwa wewe. Haki ya Mungu ungekuwa mtano randaranda kama nini.
Nani? Mtu hanizuii chochote mimi.
Hakuzuii lolote.
Hanizuii lolote mimi. Mimi mwanamke ambaye najiamini baba.
Sasa wewe watakana kwenye fungahe saizi. Wewe umetulia ndani eh? Washindana dera mume wako kikoi. Wiki nzima mko tu hapo ndani mwarotate. Oh, zunguka sasa fanya nini kama sunuksi.
Hasa wewe ya kuhusu nini mimi nikija nikizunguka wakati ni wakati wangu wa kufunga? Ya kuhusu nini? Mwanzo kwa taarifa yako, ile siku ya harusi muliniona nikiwa ndani ya meka. Leo nimekuja live live munione ni mimi Anita wa Magongo City, nimeolewa na bosi Haji.
Wewe kwanza wewe. Ona wewe haki ya Mungu ni mtu mwingine wa ajabu sana. Sijaona bibi harusi wa hivi mimi.
Kivipi?
Bibi harusi gani hujui kucheza? Weza kuacheza pale. Bwana harusi ameingia pale, Bosshadj ameingia na ufupi fupi wake pale. Akajimwaya mwaya na ile jisuti lake. Akajimwaya mwaya. Hey, hey. Wewe ndio uliingia wa kwanza, uliboesha haki ya Mungu. Kwanza pale kwenye ile ngoma ya mitungi, mitungi, labda urushe mitungi, warusha miguu kama ruka viunzi. Mitungi.
Sasa wewe ulikuwa unataka kuona vipi mitungi yangu wakati nilikuwa niko ndani ya veli? Veli limenimunika huko kote, yani limenifunika finika, yani mwenyewe kwa mkeno wa mguu siwezi.
Hajawahi haveli, hajawahi olewa ndo.
Sasa si ndio mtu? Sasa si ni hivyo, kwani veli si wanavaliwa mara moja?
Watu wanacheza na veli kwanza pale kwenye bango pale, mtu akatika mwenyewe vizuri, lakini wewe hujui kucheza, mdomo kana kuweka mdomo juu kama mbwa koko. Wewe ni mitungi, mitungi, waruka viunzi.
Lakini nilijitahidi babu wewe. Wewe na Kadzo mlifanya nini? Wewe hata mimi nashuka hata nyinyi hamkuoana.
Ah, bongo kwa harusi yangu ungesikia raha wewe.
Harusi gani?
Nilisakata ndimba mimi, nilicheza hapo kwenye harusi hapo. Ndombolo hapo nacheza ndombolo na bango mimi hapo. Wacha watu hapo.
Mwanzo usimtuke, ushamuona huyu mwenzako?
Unaona? Mwenzangu mimi na mwenzangu huyo.
Mutua
Unaona? Tabia yako hiyo na unafanya mchokozi. Wewe ndio mchokozi wewe, eh? Haya, mimi yuko Barakwa huko. Kathonzweni mimi namjulia wapi? Kutoka hapa Magongo City mpaka Kathonzweni basi 7.
Ha?
Basi 7. Ukishuka stage tu pale basi ya mwisho wachukua pikipiki ngapi? 10. Baada ya pikipiki 10 unachukua baisikeli 3. Sawa? Kwa boma tuna ng'ombe, kwa boma tuna ng'ombe. Haya, mimi namuonea wapi?
Ninavyokuangalia najua habari huna. Kwa taarifa yako Mutua yupo. Na ndo namtafuta hivi, ngo katika harakati za kumtafuta nikijitangaza mimi nimeolewa.
Ndio ishavunjika hiyo.
Yeah.
Hey, ivunjike kisa na maana.
Jitu amerudi, jitu amerudi.
Kwa hiyo
Bosshadj baba.
na basi mimi mamake wa kambo.
Mama gani mdogo wewe? Mama hata hujawahi zaa wewe.
Mwangalie vile.
Na wewe jiangalie.
Madevu yako hayo kambe ndevu za mahindi.
Sura pana kasani la msikitini.
Nadhani tumeelewana. Nadhani tumeelewana tena vizuri sana. Mutua, kwa hisani yako. Tumekuja hapa kusuluhisha haya mambo. Kuwa na ustaarabu.
Mimi nacheza taalamu mimi. Sio unaona hapo ndo mwanzo kunikosea. Mimi nacheza taalamu mimi.
Kuwa mpole. Sawa?
Mimi kama mpole mimi.
Kuwa muelewa, kuwa mwenye kuelewa.
Mimi naelewa kila kitu mimi.
Sawa. Bosshadj akija hapa akikuongelesha, jaribu usisema ni kama babako, si ndio?
Lakini hapo ile kitu ambayo nakusema mimi pia. Tusimumbembeleze, usionekane kama tunanyenyekea. Sisi tunyenyekee kitu sisi.
Hatubembelezi, twaelezana tupate uwiano, sawa?
Yes. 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 Si ndio hapo? Lakini wewe una ile story unaanza kwenda nayo ni kama tunataka kunyenyekea.
Wewe wafanya nini hapa wewe?
Unaona hiyo kindili yake amekuja nayo. Tunaona hiyo kindili yake.
Unarudi kufanya nini? Umesahau kitu yake mimi hapa gani hapa?
Bwana Haji, kwa hisani yako, hebu punguza gasi. Sawa. Nataka haya mambo myasuluhishe.
Hakuja hapa kufanya nini mwanzo?
Huyu umekuwa ukiishi naye hapa. Umemstahi kwa muda mrefu.
Ananistahi, tumekuwa tukistahiana hapo.
Utatulia ama?
Umesikia mdomo wake lakini.
Kwa hisani yako. Punguza hasira. Sawa. Huyu ukimfukuza hana makao sahihi ya kwenda sahihi mahali.
Hiyo ndio kitu ambacho nyinyi watu wa Magongotini mnaanza kuniletea kiburi na. Mimi niko na magorofa yangu mimi.
Sawa, ana magorofa yake.
Niko na magari yangu.
Sawa, huyu ana magorofa yake, lakini sasa amezoea kuishi hapa.
Nini bwana?
Unanielewa Bwana Haji? Amezoea kuishi hapa. Na kama kuna mtafaruku baina yake na mke wako, mwasuluhishe tu.
Huyu alivyoniambia mimi amesema aidha akae hapa, mke wangu atoke nje. Mke wangu akiishi hapa, yeye ndio yuatoka. Sasa ameamua kutoka.
Sasa Haji ni hivi. Huyu ishini naye. Sawa. Yeye atafanya ile majukumu yake kama kijana wa hapa nyumbani. Mke wako ni mke wako.
Kabisa.
Ana majukumu yake kama mke. Yeye mwenyewe tu kama mke.
Kabisa. Yes.
Lakini majukumu ya huyu atafanya yale yale vile vile kawaida.
Na masharti pia yafuate akiambiwa.
Kwa hivyo tumeelewana, umekubali hapo.
Hapo ni sawa, hakuna shida hapo.
Basi naona haya tumeyamaliza bwana.
Hakuna shida. Hapo ni sawa hapo.
Sawa, haina shida. Kama amekubali sawa.
Hapo ni sawa hapo. Hakuna shida, hakuna shida.
Sawa, sawa ustadi.
Ubehave. Mutua ubehave.
Mwombe tena mara tatu.
Nishakwambia.
Unaona naongea kitu ya maana na hakuna chochote umeongea.
Haya.
Sauti ya upuzi.
Ushaambiwa hivyo. Mwanambe, ushaambiwa baya, sasa mdomo wako sasa.
Muda wangani sasa muda unaanzisha. Hii maneno imemalizika hii.
Yameisha.
Ameamua anisikilize. Ambie anisikilize mimi. Mimi nikija na mifumo hii ngoma. Ambie.
Wewe ndio behave na masharti hapa uyafuate kikamilifu.
Kwa mimi nianze kumsikiliza yeye.
Kwani
Unaona kama unangeuka. Mimi naweza kumsikiliza yeye. Naweza kumsikiliza yeye.
una ubaya gani? Ukimsikiliza yeye, ukimsikiliza na mimi si kama sikiza, ukimsikiliza mke wangu ni kama umsikiliza mimi.
Hata sijui nimekuja fanya nini hapa. Ni nini wewe? Sijui bibi yako.
Sasa uenda sikiza, uenda wapi sasa?
Ona hiki balako ndalipika hapa.
Sikiza, uenda wapi sasa Mutua? Mutua.
Kwenda huko.
Uenda wapi?
Wenda wapi? Wenda wapi? Ha?
Kaa hapo chini, kiboko yako ashakuja huyo. Maana ukikia huko kutoka kitu.
Wataka nimalize. Nimalizeni basi.
Umalizwe na nani?
Wataka kunijengea nimalize. Nimalizeni basi.
Yaani wewe wanifanya mimi nazunguka nikinyeshewa kwa sababu nakutafuta wewe.
Nakwambia.
Ha? Mutua, sikiza na usikize kwa makini. Hapa hakuna kuondoka wala cha kufanya nini. Utabaki hapa mpaka utulipe. Upo? Nini?
Kama unaona unataka nikulipe pia, unataka nikulipe pia.
Nakwambia kiboko yako huyo. Kiboko yako huyo.
Niangalie mimi ndo ninakuajiri. Kama nataka kuzungumza, zungumza na mimi.
Hakuna mimi. Wewe mbona yeye unataka hapa hapa hivi.
Umtandike nani? Kaa hapo muangalie vile.
Wewe.
Unataka kumtandika hapa huyu.
Mimi wewe mtu akupata unijui vizuri.
Wewe.
Sasa sikiza baba wewe. Kwa vile huwezi kutulipa, itabidi ukae hapa miezi 3 utufanye kazi bure bilashi. Umesikia?
Na nisikize.
Wewe furusha mdomo wako, lakini nguo mwanzo ziko pale umeziacha.
Mutua, sikiza. Ile siku ukija ukimnunulia mkono huyu, polisi itakuhusu. Umeelewa?
Polisi itakuhusu.
Waenda wapi?
Naenda kubadilisha nguo sasa nianze kazi.
Una nguo za kubadilisha wewe, mwangalie. Ovyo.
Huyu mtu anafikiri matatizo gani huyu?
Alafu pia wewe siku nyingine kama ni masuala ya wafanyakazi niachie mimi mwenyewe, sawa?
Sawa, wewe deal naye basi.
Naenda dili naye tu.
Deal naye. Oh, sijui magorofa yangu, sijui na nyumba zangu, makampuni zangu. Sio tangu lini? Ana ndio umeniita, alikuwa wasemaje?
Kambosi, mimi kuna kakitu na inanikela roho yangu sana. Inasikia inaniuma hapa hivi. Mpaka kwa akili inaniuma.
Kitu gani Mutua?
Mimi kuna kitu na huyu kambimbi kako hapa. Kanataka nimfanyie lakini mimi sitaki. Leo haitaki.
Sasa sikiliza. Nimekwambia yule ni bibi yangu.
Si ndio hapo sasa ndio maana leo haitaki.
Ndio nakwambia chochote ninachokwambia fanya. Masharti yake ni masharti yangu.
Chochote.
Nakwambia kuanzia leo masharti yote anayofaa anakwambia uyatekeleze.
Lakini kama
Hakuna maswali. Nafikiri tumeelewana.
Kama mami ai. Awa. Ya Mungu tena, ya Mungu avuto hapo nitachinjwa hapa. Kama tena hajasikia ni nini nataka kumwambia. Yeye ameniambia kila kitu atakachosema nifanye. Kila kitu atakachosema nifanye. Mimi nataka kufanya vile. Ai. Nikasalamuka ovyo.
Hii salamu ya wazee hii.
Wate.
Wazee wale menchif.
Akika benchi baba.
The chairman.
Yes.
Yes.
Naambia kazi siku nyingi baba.
Ah, mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unajua?
Sio naenda kawaida, naenda kawaida.
Aja Mungu. Aje unaona umeanza kuwa mweupe baba.
Haki ya Mungu.
Umeanza kuwa mweupe baba.
Haki ya Mungu.
Yes.
Ai, nilikuwa sijui.
Hawa. Unajua niko kuangalia mara kwanza nikasema kani nikautu naka. Kani nikautu. Unajua umeanza kuwa ile upya.